Wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka Ametoa wito kwa kusitishwa kwa mzozo unaozingira mazungumzo ya uwiano baina ya serikali na upinzani. Akihutubia wakazi wa Mitaboni kaunti katika shule ya sekondari ya Miumbuni kaunti ya Machakos, Kalonzo alisema hawezi kushiriki uchaguzi ujao na tume ya uchaguzi iliyochaguliwa na upande mmoja. Aidha, Kalonzo amefafanua kuwa mazungumzo hayo yalisitishwa baada ya mbunge wa Rarieda anaitwa huyu Otiende Amollo alipoandikia upande wa Kenya Kwanza kuhusiana na swala hilo la kwani hakupata jibu. Kiongozi huyo wa Wiper alisema hawezi kuhusika na uchaguzi ulioibwa kama ilivyotokea katika chaguzi tatu zilizopita.
Check how the doors open, right? Yeah. And may the Lord bless you. Lazima kuwe na mambo ya kufanya hivi. Bila kuwa na Electoral Commission mamlakani haiwezekani. So tuliunda kamati Kenya kwisha hawa Kenya Kwanza, waka KK kwanza, wakatoa watu saba, tukatoa watu saba. Alafu wakaenda kule. The last time nilicheck walikuwa waanze kazi, wakakubaliana, lakini team leader wa Azimio Senator Mheshimiwa Senior Counsel Otiende akaandika barua, mwenzake wa Kenya Kwanza akakataa kuijibu, and the issue was wasimamishe kazi ya kutafuta makamishna wapya pamoja na mwenyekiti wao. Hatuwezi kuwa na Chebukati mwingine Kenya hii. Yule Chebukati, ai.
Alone that you are going to descend to this finance bill, let your conscience guide you. Don't go by the numbers, because those numbers are deceitful and they are not honest.
Wote kutoka kila eneo 47 counties tuangushe hii finance bill ndio iende itengenezwe irudi ikiwa nzuri, ili mwananchi wa kawaida aweze kufaidika. Na naomba mwananchi pia, ule mbunge wa kwako ambaye atapitisha hii finance bill, we deal na yeye akija huko ground.
Na.